Naitwa Abraham Mbuja, ni mkurugenzi wa kampuni ya Amazon 12 Group hapa Mbeya, tunatoa huduma ya ulinzi. Mfiwa Bwana Evans Chembe ni mmoja wa waajiri wa kampuni ya Amazon 12 Group. Siku ya tarehe 23 asubuhi alitoa taarifa ya udhuru kwamba hatafika kazini kwa vile mke wake ni mgonjwa. Nikamuuliza ana changamoto gani, akasema mkewe amemwona kama amechanganyikiwa, kwa hiyo anataka kwenda kupima malaria, labda inaweza kuwa malaria imepanda kichwani. Lakini kwa bahati mbaya mke hakutoa ushirikiano wa kwenda hospitali, kwa alikuwa anamsubiri mama mkwe aje ili aweze kumshawishi kwenda naye hospitali. Kwa alikuwa anamsubiri atoke Malila ili afike hapo na kuondoka. Kwa hiyo nilimruhusu asije kazini ili aendelee kumhudumia mkewe. Na mimi kwa bahati nzuri nilikuwa na safari ya kwenda Sumbawanga, nikawa nimesafiri. Lakini nimefika majira ya saa 6 nimefika Tunduma, ndio nikapata taarifa za matukio hili la kuuawa watoto. Kwa hiyo nikasimama kutaka kujua kilichotokea, nikaambiwa watoto wawili wameuawa na baadhi wengine wako hospitali. Kwa hiyo ikabidi mimi niahirishe safari ya Sumbawanga nirudi kwa kuja kukabiliana na haya yaliyokuwa tukuta kwenye familia yetu ya Bwana Chembe hapa Ilolo Mbeya. Watoto wawili, mkubwa Neema na mdogo Leonard, ndio watazikwa leo. Alafu mtoto mwingine Emmanuel yuko hospitali pamoja na mama mdogo, mamake mdogo na hao watoto, ambaye pia alijeruhiwa kwenye tukio hilo akisaidia kuokoa watoto, naye pia yuko hospitali. Na hata huyu aliyetenda hilo tukio ambaye ni mke wa kijana wangu pia yuko hospitali kwa sababu naye anaendelea kutibiwa kwa ajili ya tatizo lake la akili. Yuko wodi ya wagonjwa wa akili psychiatric pale hospitali ya Rufaa Mbeya.